Tupo katika shule ya sekondari ya Mbambi, ni shule ambayo imejengwa katika kata ya Mbambi, na hapa tulipo tupo katika mtaa wa Mbambi, kwa maana kata ya Mbambi na mitaa mitano, kwamba mtaa wa kwanza ni mtaa wa Mbambi, lakini kuna mtaa wa Kiwandani, kuna mtaa wa Fasto, halikadhalika kuna mtaa wa Mbuyula. Lakini shule hii ya sekondari ya Mbambi ni moja ya shule ambazo zipo katikati ya mji wa Mbinga, lakini tupo kwenye kata ya Mbambi. Lakini hapa leo kulikuwa kuna tamasha la michezo ambayo ilikuwa inafanyika. Moja ya michezo ambayo imeweza kufanyika siku ya leo ni mchezo wa netiboli au unaweza kusema mpira wa pete kwa maana ya Kiswahili fasaha. Na hapa tupo na mwalimu ambaye yeye aliweza kusimamia mchezo huu wa pete kati ya wanafunzi wa kike wa sekondari ya Mbambi na wanafunzi wa kike wa sekondari ya Mbinga Day. Na mwalimu atatupa maelezo ya kina namna gani shindano hili limeweza kuendeshwa na bingwa wa mchezo huu kwa upande wa netiboli ni nani ambaye ameweza kupatikana. Karibu mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Madamu Mwakibasi, ni mwalimu wa Mbinga Day lakini ni kocha wa netball. Mchezo tunashukuru Mungu ametuwezesha, mchezo umeisha vizuri. Ushindani ulikuwa mkubwa sana kati ya wanafunzi wa shule ya sekondari Mbinga na wanafunzi wa shule ya sekondari Mbambi. Kiukubwa kulikuwa na mvutano mkubwa sana katika huu mchezo, lakini kama kawaida ya michezo kuna kupoteza na kushinda. Mpira una matokeo mawili: kushinda, kupoteza na kudraw. Nasikitika kusema kwamba shule ya sekondari Mbinga ndio iliyoshindwa kwa tofauti ya goli moja. Asanteni.
Leo umefanya vibaya, lakini nini malengo yako katika timu yako hii kuelekea michezo ijayo?
Malengo yangu ni kusonga mbele zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha vizuri watoto wangu namna ya kumaster huu mchezo wa netball.
Lakini hapa tulipo tupo na miongoni wa wachezaji wa timu hii ya netiboli kutoka shule ya sekondari Mbinga Day. Unaitwa nani?
Ana Ndunguru.
Unaitwa nani?
Ana Ndunguru.
Umeonaje mchezo wa leo?
Umeenda vibaya.
Umekwenda vibaya. Kwa nini?
Kwa sababu tumefungwa.
Kwa sababu mmefungwa. Unawaambieje sasa wanafunzi wenzio na wananchi ambao kuja kutazama mchezo kwa michezo ijayo inayofuata?
Kwenda kwenye michezo na kufanya mazoezi.
Labda tuzungumze na mwanafunzi mwingine, kwa maana mchezaji mwingine ambaye naye alikuwepo kwenye mchezo huu, labda naye anaweza akatupa maoni tofauti na huyu ambaye ameweza kututangulia. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Zenobia Mwingila.
Unasoma form ngapi?
Form 3.
Umeonaje mchezo wa leo?
Kwa leo mchezo nimeona mzuri tu, kwa sababu mwalimu wetu alitufundisha vizuri, ile sema tu refa ndio alikuwa anapendelea upande mmoja. Maana kama refa wa kwanza amemweka, wakasema huyo refa akawa anapendelea, kwa sababu huyo refa mwaka jana amemaliza hapa wapi Mbambi. Kwa hiyo mwaka huu ndo amemleta tena huyo aje kutuchezesha, na maana yeye akawa anapendelea sana upande wake kwa sababu aliwaacha hao wadogo zake.
Haya ni malalamiko ya wanafunzi wangu, lakini mimi kama kocha nina msimamo wangu kama kocha. Hao wanafunzi kisaikolojia wameshaathirika, wameshamuona yule aliyechezesha kwamba ni mwanafunzi wa Mbambi. Kwa maana yake hiyo kichwani mwao wameshajenga kwamba chochote watakachofanyiwa wanadhani kwamba wamependelewa.
Na hawa niliona hapa ni baadhi ya nyota wa timu ya netball ya Mbambi Sekondari, na walikuwa wana mchezo wakiwakaribisha wageni wao kutoka Mbinga Day Sekondari. Na hawa ni baadhi tu ya nyota ambao walikuwepo, lakini hapa tupo na nahodha au team captain wa timu hii ya Mbambi Sekondari kwa maana ya netball. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yusta Luoga.
Leo mlikuwa mna mchezo wa netball kati ya nyinyi ya wenyeji kwa maana Mbambi Sekondari, lakini mlikuwa mnawakaribisha wageni wenu au jirani zenu kwa maana Mbinga Day Sekondari. Hali ya mchezo kiujumla umeionaje?
Kiujumla michezo imeenda vizuri na walimu wametupa ushirikiano, hakujatokea vurugu yoyote, na tunawashukuru sana walimu, wametupa kampani na hata walimu wa jirani wamefika, hamna vurugu yote ambayo imetokea. Kiukweli michezo imeenda vizuri.
Na matokeo kiujumla yamekwenda vipi? Matokeo kiujumla?
Kiujumla Mbambi tuna magoli 8 na Mbinga Day wana magoli 5. Kwa hiyo Mbambi tumeongoza.
Moja ya kitu ambacho tumekipata au malalamiko ambayo tumeyapata kutoka kwa upande wa pili kwa maana Mbinga Day Secondary School, wamelalamika sehemu kubwa inaonekana Mbambi mmebebwa na mwamuzi wenu wa mchezo wa leo, na kwa sababu mwamuzi huyo alimaliza hapa mwaka jana form 4.
Hii kwako kama nahodha wa timu unaichukuliaje changamoto kama hii?
Kiukweli ni kweli yule ambaye alikuwa anachezesha pale mpira ni kweli amemaliza mwaka jana, na pia ambacho nimekiona yani mpaka amechaguliwa yeye kuja pale kuchezesha ule mpira, ameonekana hajapendelea sehemu yoyote, bali wao kipindi walivyokuwa wanacheza walikuwa wanacheza rafu, na huyu kama aliyekuwa anachezesha mpira ambaye ni refa wetu, refa kwa ujumla, amechezesha ipasavyo kabisa. Na lawama sawa, tuliziona kwamba ametoa lawama ambazo wamemlaumu refa kwamba ametupendelea sana Mbambi, lakini mimi kwa mimi ninavyoona mpira umecheza ipasavyo kabisa na wao tumewafunga.
Naam, tulikuwa tunaongea na nahodha wa kikosi hiki cha timu ya netball kutoka Mbambi Sekondari. Ameweza kuongea kwa ufasaha na ufanisi na kwa kina, hata zile tuhuma ambazo alikuwa analalamika upande wa pili, yeye ameweza kujibu. Lakini pembeni tupo na baadhi ya wachezaji wengine ambao ni nyota wa kikosi hiki cha Mbinga Day, na wao wanaweza kuwa labda na machache ya kusema kutokana na hali halisi ya mchezo walivyoweza kuona. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Germana Kaonga, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Mbambi.
Umeyapokeaje mashindano haya kwa maana ya tamasha la leo ambalo limewakutanisha wenyeji Mbinga Day, wenyeji Mbambi Secondary School dhidi ya wageni wenu kutoka Mbinga Day?
Tamasha ni kiukweli ilikuwa ni nzuri, ushindani umeenda vizuri na pia tumeweza kupata ushindi.
Umepokeaje sasa hii hali ya matokeo ya leo na mnajipanga vipi kwenye mashindano yajayo?
Tumepokea kuwa michezo inaimarisha mwili na pia tutaendelea kucheza ili mwili uimarike zaidi.
Habari yako mwalimu?
Njema njema, habari yako mzee?
Salama kabisa. Naona tupo kwenye tamasha ila la michezo ambalo limeandaliwa na shule ya sekondari Mbambi, na wewe ni mmoja wa walimu ambao wanatoka shule ya sekondari Mateka. Umelipokeaje hili tamasha?
Nimelipokea vizuri. Tumefurahi, vijana wanafurahi hapa kama unavyoona.
Labda neno lako sasa au wito wako kwa serikali au halmashauri yetu ya wilaya ya Mbinga na kwa wadau wa michezo kuhusu matamasha kama haya.
Tambua kwamba michezo ni kwa afya. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza michezo, vijana wafurahi pia kuimarisha afya zao.
Lakini pia tupo na mwalimu mmoja ambaye inawezekana kwa namna moja naye alikuwa anacheza, alikuwa anahusika kwenye netball. Mwalimu, habari yako?
Nzuri.
Tunaona kwamba kulikuwa kuna tamasha na wewe ni miongoni nadhani wa watu ambao wameweza kucheza mchezo wa netball kama sikosei.
Kiasi chake sio sana, mshangiliaji sio mchezaji.
Sawa, lakini umepokeaje tamasha hili ambalo limefanyika siku ya leo katika viwanja vya shule ya sekondari Mbambi?
Nimefurahi kwa ujio toka Mbinga Day kuja kwetu Mbambi, nimefurahi yaani kwamba nafurahi iliyopitiliza. Nimefurahi sana.
Nadhani pia ni miongoni mwa walimu ambao labda ulihudhuria kwa namna moja katika mchezo wa netball kati ya Mbambi na mgeni wake Mbinga Day.
Ni kweli nilihudhuria mwanzo mpaka mwisho.
Moja ya malalamiko ambayo tumeweza kuyapata siku ya leo kwenye mchezo wa netiboli kati ya Mbambi na Mbinga Day ni kuhusu mwamuzi wa mchezo wa netiboli ambaye aliweza kusimamia kwamba analalamikiwa kwa kiasi kikubwa kwamba aliwabeba wenyeji Mbambi Sekondari. Kama mwalimu ulikuwa pale, labda wewe mtazamo wako ulikuwa ni upi katika hilo?
Hapana, maneno tu ya wanafunzi. Alifanya vizuri, hakubeba chochote, alikuwa tu mtu ambaye hayupo kati kwa kati. Muamuzi mzuri.